Where is Africa? Where are Kenyans and all Africans? If you are a black man, if you have a black race, then this video is for you. So guys, Kennedy is Storyteller. I'm back with another video. There is this thing that is surrounding everywhere on social media, in CNN, BBC, in Nation, you know, the most major TVs of the United States of America, that Trump has just posted a video referring to as Obama and Michelle Obama as apes. The former president of the United States of America, Trump, is referring to the President Barack Obama with Michelle as apes. He has posted this picture showing that they look like apes. That is basically telling you that Trump is referring to any black man, any black race as an ape. And let me tell you this, guys, you know, racism starts with the people who have power. Racism starts with the people like the president, people who have power. And when racism starts with people who have power, they will influence these peasants, they will influence the citizens to be so racist. That's why you see even the black Americans in America, they somehow live with fear, because there is so much racism in Western countries. You understand that? So Trump just posted this video and he has just deleted it, but he has not yet apologized for the video. He has not, and he did a video, or he was in a media and he refused to apologize of what he made to the video. Trump has abused a Kenyan man. Hey, Kenyans, come, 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 come. Kenyans, Kenyans, Kenyans. Trump has just abused a Kenyan man, referring to a Kenyan man as an ape. We have seen so many white people referring to black people as apes. There are so many black, or there are so many white people who are so racist, but there are still so many of white people who are so good. You understand that? And we are not so racist. You know, there is no African who is racist or who is racist to a white man. No, there has never been an African. It's like in football. These people are so racist in black people, African people. So Kenyans, where are you Kenyans? Come, come Kenyans, Kenyans. Acha niongeleshe na lugha yetu ndio muunderstand watu wangu. Trump bana ametuguza ndipo mtu wangu yu. Trump na amezoea, unajua Trump anachukia Waafrika. Trump anachukia watu weusi sana. Unajua sio mara ya kwanza. Trump hata umeona nchi nyingi zimefunga visa za America. Sababu America is so powerful, unaona? So Trump amefunga nchi nyingi sana. Na hiyo hata si issue. Inakwambia venye Trump anataka aokote weusi wote awatoe America, awapeleke kwa manchi zao. That's why anaanza kufunga polepole. So jana amefika watu mwisho mtu wangu yo, na ametrend sikudanganyi. Amepost picha ya Obama na Michelle Obama bibi yake akiwa ameweka kichwa ya nugu mtu wangu yo. Amewarefer kama manugu msee. Hiyo siku tu na hiyo inaashiria nini? Hajatukana Obama akiwa peke yake. He is referring that this guy and all black people in America are apes. So if you are there in America and Trump has just put this, know that Trump has just called you an ape. That is it. The former president of the best president America has ever gotten, because Barack Obama was the best of it. Barack Obama is a Kenyan man who is based in America, and you have just referred to Barack Obama with his wife as apes. Mimi najua Wakenya watalala. Angushanani na huyo jamaa hata kama nchi ni powerful, angushanani na yeye kwani iko nini? Hata kama sisi hatujafungiwa visa za huko, huyu jamaa ametusi mtu wenu mtu wangu kwani iko nini? Angushwe juu kwani unasema aje? Lakini nakwambia kule majuu kunakuwa kunoma mtu wangu juu. Majuu ni kunoma. Yaani racism inakuwa majuu ni nyingine mwecheche mtu wangu sikudanganyi. Ni ingine bana hadi Black Americans wanakaa na uoga msee. Wanashangaa kwani kutaenda aje mtu wangu juu. Lakini Trump bana. Trump bana juu. Yaani Trump, unajua Trump anatakaga before atoka kwa power akuwe amepursue ama amepursue Waafrika wote aache huko hakuna Mwafrika. That's why hata ukiwa America ucommit a very tiny tiny or a very tiny crime in America, hata kama ni gani, even assaulting a white man, unapelekwa kwa embassy yako bana, unadeportiwa. Even a single tiny tiny crime, tiny crime.
Ndio maana nimepata America, na si America peke yake, nchi hizi Western countries, Europe, unaona across Europe yote. Niseme content ya Europe, hata si Asia sana. Asia iko na maneno sana. Hope though pia inakuwa na racism, but Europe inakuwa Germany. Hey! South America, Germany wapi? Huko racism iko juu mtu wangu juu. We Trump bana unatusi Barack Obama inaenda kuanguka. Na kuna Wakenya washaanza kuangukana na yeye. Nafurahia Wakenya mtu wangu juu. Wakenya wanajua kushikana. Kuna anguka na yeye hata afutiwe account unasema nini? Kennedy Storyteller.